Assalamu alaikum kwa ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Hamna politician ambaye nimesupport toka nikiwa mdogo mpaka nilipofika kama Raila Amolo Odinga. Nilimsupport Raila sana, na miaka yote ambayo tumekuwa tukishindwa, nikiwa kijana hata sijakuwa mwanachama wa ODM mpaka sasa mimi ni mwanachama wa ODM. Mimi ni member wa ODM. Tumekuwa tukimsupport baba na tunalia na baba hiyo miaka yote, na sasa namtakia baba kila laheri katika AU ambayo inafanyika Saturday. Lakini move ambayo umefanya baba, imeonekana live kwamba mnataka kumbagua babu, mnataka kumbagua babu na tuliona hii kitambo sana, na hiyo kadi ambayo inataka kuchezwa sasa hii tunajua kwamba you guys are afraid of Babu Owino, the leadership of ODM, kwa kina Sifuna na zingine village salad zingine, mnaogopa Babu. Kusema kweli, 2013 I was with Babu by the way in Westlands, mlimnyang'anya tikiti mkampatia Wanyonyi, lakini tukaamua kwenda kwa Kamlesh Pattni, tukafanya fanya siasa, akarudi back Embakasi ndo akaweza kushinda. Sasa hii mumeona amepiga kazi nzuri, one of the best performing MPs ni Babu. Umeona ile kazi amefanya, mkaona Nairobi iko shida, huyu jamaa huyu kijana atachukua. Na nyinyi hamtaki vijana wachukue, nataka tu wazee mubaki pale pale. Hapana, haiendi hivyo. Mzee pia unatukosea sasa hivi. Mzee unatukosea kama vijana. Na by the way hakuna mtu ana haki ya kusema ni ODM kumshinda mtu mwingine. We are the future leaders. Lazima mtusikize. Na hivyo mnamfanyia Babu sio sawa, lakini tunasema kitu kimoja, mzee tunakutakia kila laheri, lakini huu move ambao umefanya haisi sawa. Na sisi kama vijana tutajitokeza pande zote, hata kama ni wengine kutoka Coast, kutoka wapi, tuje tuchukue vitambulisho, tuje kuchukua kura sababu ya Babu. We will do that. Ndio nimeondoka. We Babu kwa sababu.
Kasimo bibi Kasimo, izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Kasimo Joy, mbunge mtarajiwa eneo ya Embakasi East 2027, President akiwa ni Bill Samoei Ruto, the 60 akiwa ni Professor Abraham Kithure Kindiki mwenye tunapendana sana, Governor Nairobi Babu Owino. Asubuhi na mapema, Papa, leo nimekuombea upate hii kiti. Maneno ya siasa yetu sana sana aswa achana nayo kabisa. Maneno ya kutuletea ng'ombe mo bo mo. Huyu kamtoto kanaitwa Sakaja ni ng'ombe ya mtu akachui kitu. Yaani unatuletea kamtoto akaelewi ni nini kazi yake. Uliona ulituletea Kidero. Mike Sonko akamwangusha asubuhi. Umeleta Atipoli Kabwigate akaangushwa sababu unaleta candidate mbaya. Saa hii Sakaja alipewa nafasi ameshindwa kazi. Mtu anatambulika saa hii Kenya ni mtoto yangu anaitwa Babu Owino, asubuhi na mapema. Na mimi ndio nitachukua Embakasi. Penye ameachia nitashikilia hapo. Yaani asubuhi na mapema. Hakuna mtu atashinda Babu kura. Papa, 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 penda Wajaluo wenzako. Wacha kupetroi Wajaluo. Huyu mtoto Babu Owino ndio tunamprepare kucha akakuwe president baada ya rafiki yangu Kindiki kumaliza. Na akikuwa vizuri anaweza kuwa running mate wa Kindiki 2032. Huyu mtoto Babu Owino. Ndio hiyo tunasema maneno mingi hata huko Luo Nyanza, siasa mingi achana nayo. Wacha wananchi wajichagulie viongozi. Kama ni huyu mama wa Homa Bay Gladys Wanga akituma nyumbani atume nyumbani. Huko kwenu Orengo nyumbani direct na brother yenu. Hivyo hivyo, wacha kuingilia. Maneno tumepitwa na wakati saa hii kutawara tawara watu namna hiyo, hapana, hapana, hapana. Babu mpaka mwisho. Nimesimama na Babu mpaka mwisho. Haya Kasimo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Na huyu mtoto Babu ndiye alileta hii maneno ya tipim tipim tiarara. Kila mtu anatumia, hata Sakaja nasikia anasema tipim tiarara, ajui vile ilikuja. Ni huyu Babu. Tunatoka kwa papa tunaenda kwa babu.
Baba hapo kwa Sakaja naye hapana.
Hapo kwa Sakaja tumekataa. Babu Owino ndio governor wa Nairobi 2027. Hiyo story ya kubeba watu mkono imeisha. We wish you well in Addis Ababa.
Na chama yetu na yeye si wa chama yetu. So mimi nataka kusema baba, unapoenda kupigania kule AU, mimi namwomba Sakaja gavana wetu, wewe toka UDA kuja kwa ODM, alafu tutembee pamoja. Chama yetu ODM tunapendana, hatuna fitina, hatuna chuki, hatuna wivu. Wangapi wanasema kuja ODM?
ODM, ODM. Nataka Nairobi ibaki imara. Nataka Nairobi ibaki namna gani? Mwambie huyo kijana yangu huyo ashikilie na afanye kazi sawasawa. Si ni sawasawa hiyo, sivyo?
Sisi tuko hapo bumper to bumper, tuko pamoja. Hawa mama, mimi nataka tupange baadaye, situmalize maombi ya baba wiki hii. Wiki mbili zikifika hivi, nataka niwe na mkutano na wamama viongozi wa Nairobi wa ODM, tukae tuzungumziane, si ndio hiyo? Tutakaa na machairman pia tuzungumziane, nionyeshe vile mimi ni
On Governor Sakaja being favored by Raila Amolo Odinga, as I told you that in a house, a father can love one child more than the other. But it is quite unfortunate that this child is not from our house. This is a neighbor's child. This is a neighbor's child who in 2007 was in Vijana na Kibaki, opposed Baba because he was in Kibaki's team and did not vote for Baba. Therefore, did not want Baba. In 2013, he was the chairman of TNA. Did not vote for Baba, opposed Baba, and therefore did not want Baba to be the president. In 2017, he was in Jubilee, opposed Baba, did not vote for Baba, and wanted Uhuru to be the president. In 2022, same thing, he was in UDA, Kenya Kwanza. He opposed Baba, did not vote for Baba, and wanted Ruto to be the president. So therefore, he's never wanted Baba. He wanted Kibaki, he wanted Uhuru in 2013, he wanted Uhuru again in 2017, and wanted Ruto in 2022. So this is not a person who is coming with clean hands. This is a person who does not love Baba. He's not sacrificed anything for Baba. So even going to Ethiopia, those are PR exercises. So Baba should know better his children, and he should know those who love him like myself and deeply love him. Sakaja has no future in politics because Sakaja has destroyed his own future in politics. He was given an opportunity by Nairobians to work for Nairobians. A very good opportunity that God bestowed upon him. What did he do instead? He's messed it up. There are corruption allegations everywhere, stealing money everywhere. Not even Kidero did as worse as Sakaja is doing now. Not even Sonko. Sonko at least tried. But this person really messed Nairobi. Look at Nairobi the way things are. You can't recover this. It is messed up. We have a budget of 42 billion Kenya shillings. He's collecting less than 5 billion Kenya shillings. And the collection that is collecting, nobody knows where the Nairobi money goes up to date. So what kind of a governor is that? And he's a young person like us. If he was doing better, people would not be thinking of even going for that seat, irrespective of a political party, because he's a young person. But look at now, over 20 candidates have declared that they want Nairobi gubernatorial seat in the whole country. Look at the way Nairobi is ranked. Nairobi now is ranked in number 40 out of 47. Is that the kind of a governor that we want? A governor that does not want our children to go to school? A governor that does not want our mothers and our fathers to access quality health services? A governor that keeps the city so dirty? A governor that cannot work on a simple drainage in the country, in Nairobi. When it rains only for 30 minutes, water pens at the CBD.
He's doing them deliberately, and he knows that he's not going to come back. In fact, of the 20 aspirants, he will be number last in that election. I can assure you today. Narok, as a rural county, is collecting more money than Nairobi, which is a capital city, which has a budget of 42 billion Kenya shillings. What does that tell you? On-source revenue right now should be around between 20 to 22 billion. But our governor is collecting less than 5 billion. What does that tell you? And that 5 billion is also pilfered, is also stolen. So it tells you that he's not serious. Narok is defeating Nairobi. Kisii County in collection collects more than Nairobi. Nairobi is a capital city. So let the governor know that life to a man is about duty, not beauty.